Nataka nikuulize, kwa nini Aisha anaongea hivi? Yani she talk like she doesn't care.
Aisha kwanza ni msaidizi wa Kimo, na katika story ni kwamba alimpata kwenye kampuni nyingine ambayo ilikuwa inafanya kazi kama hizi hizi, lakini ni jembe yani. Kwa hiyo alimpata kwa dau kubwa, alimpa nusu, I mean mara mbili ya mshahara alikuwa anapewa. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kwanza yuko vizuri, ana hela, amekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu, anajiamini, she doesn't give a damn na haogopi mtu. Kwa hiyo unaona kama hivyo character yake ni kwamba pamoja na kwamba Kimo ni bosi wake, lakini hamuogopi, na hicho ni kitu ambacho Kimo hakimdisturb.
Wakati anamweleza kwamba kuna hiyo meeting ya Jamila sijui na nini na nini, kwenda kukutana na Jamila, it seems like she feels something kwa Kimo. Did you notice that?
Kimo kwanza kwa hiyo stage ambayo amekuwa amefikia ni yani kila mwanamke anataka kuwa naye, yani
Because he is hot.
he's hot, alafu amefanikiwa, yani kama ile Forbes anakaa kama Dewji vile alivyo, like kila mtu anafikiri kwamba akiwa naye atafanikiwa. Kwa hiyo Aisha obviously kama mwanamke lazima kwa ndani alikuwa anampenda Kimo, lakini Kimo hakuweza kutaka kuruhusu kitu kama hicho, sababu bado Munira, unakumbuka Munira alimuumiza sana, and you know the character, unajua mwisho alivyokuwa.
Kwa sababu anampenda Munira. Yeah. Hajamuumiza. Kwani alimuumiza?
Si ameenda kuolewa unani Oman,
Kaenda kuolewa, kwani ameenda kuolewa kwa kutaka? Si ameenda kuoa kwa sababu,
ameumia, kaumia kwa hicho kitendo kilichotokea.
lakini kwani si ana au amesha move on tayari?
Nani?
Nani yeye huyo Kim amesha move on.
No, bado.
Sasa
Baba kwa sababu Jamila kamuona hapo.
ila no, ila Kimo naye anaonekana na fisi babu.
Kwani?
Anaonekana no, yani anaonekana tu fisi babu.
Na character ya Jamila nilikuambia, anaongea kama kuna uzungu ndani yake, kwa sababu mama yake amekaa Uingereza, kwa hiyo afu iko half kidogo.
Ni kwa sababu ameishi nje sana. Okay.
Kwa wale ambao wamefuatilia story, najua kuna wengine wamekutia hapa katikati, lakini ukipata nafasi hebu rudi nyuma uweze kujua Jamila ni msichana wa aina gani. Tumemwelezea kwamba mama yake ni Mtanzania, baba yake Bwana Hei ni Mwingereza na Muiraq, amechanganyikana hivyo. Kwa hiyo lazima atakuwa anaongea na hiyo lafudhi ya Kizungu kwa mbali, unaona eh? Wala umekuwa umechoka sana.
Nako, I'm so tired. Si unajua na maandalizi ya graduation ya nani? Ya shemeji yako.
Wala kila siku na shughuli, mara harusi, mara nini. What's wrong with you?
Maendeleo yake ya Mungu, nitakufa mwaka huu, huu mwaka wangu, maanake shughuli zimeniandama, alafu zote zinazonikuta mimi unakuta dada ama
Big sister. Oh?
yeah. Hebu can you imagine hiyo nani hiyo hicho kitu, yani kitu kilivyo kizito yani. Unaona?
So mdogo wako ambaye ni shemeji yangu, si ndio? Ana graduate Mzumbe.
Yeah.
So nachukua fursa hii kumpongeza Frankie na watu wengine wote ambao wana graduate Mzumbe University.
Yeah.
Najua watakuwepo miongoni mwao hapa ambao wanasikiliza.
Yeah. Yeah, lazima kwa sababu tuna fan base kubwa sasa hivi.
Yeah, so shout outs kwenu.
Nje ya nchi kibao, Tanzania ndo usiseme, tunawapenda sana. So congratulations kwa wale wote ambao wana graduate vyuo mbalimbali.
UD washafanya IFM, not sure.
IFM bado.
No, I'm not sure.
Si me too, I'm not sure.
Not sure that. CBE tayari.
CBE tayari.
UDOM bad.
UDOM tayari.
UDOM tayari.
Tayari. Wewe uko wapi we? UDOM tayari.
Okay.
Yeah.
St. Augustine University, chuo nilichosoma mimi hata sijui kama wamesha graduate. Anyways, tunawapongeza sana ama graduates wote ambao wamehitimu.
So hicho ndo kinani keep busy. Yeah, kimeni keep, yeah, actually I'm very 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 busy. I think ndo hivyo, ukiwa dada, ukiwa mkubwa, lazima majukumu kama hayo huwezi ukayakwepa. Majukumu mengine pia ya kifamilia, ya kiukoo, huwezi kuyakwepa. And I'm glad, yani the way ninavyoweza kuya manage, yani mpaka sometimes nafika stage najishangaa, did I do this?
Unaona eh? So namshukuru Mungu na naomba aendelee kunipa afya ili nizidi kuwahudumia zaidi.
Okay. So huo ndo mwisho wa kidogo tutaka kuwapa story mbili tatu wakati wa kurekodi, na watu wengi wameonyesha kupendezwa na kusikia kile ambacho kinaendelea wakati tuna rekodi. So asante sana Baby kwa kunipa tough katika hizo sauti. Bye, sio?
Eh?
Bye. Bye.
Bye, bye guys. I'm busy.